Kukosa Kilimanjaro Music Awards. Ya ilini kikweli kwanza ilini pissed off kabisa. I was pissed off, lakini kupitia washikaji zangu kadhaa, wengine wasanii, mtu kama Young Dee siwezi sahau, alinisaidia kwa level yake, nikaweza ku recover, nikarudi tena mchezoni. Lakini kiukweli nilikataga tamaa kabisa ya kufanya huu muziki, nikasema sasa kama mimi ndo namba moja Tanzania, Afrika Mashariki inasimama, mimi ndo nasimamisha hits zote kwa muda mrefu, wanatokea wengine wanakuja nyuma yangu wanapata kile ambacho mimi nastahili kupata, mashabiki wanapata shida kupitia mimi, unaenda kwenye show watu wanakulilia, tumekuja lakini umekosa ile tuzo, ilikuwaje? Yani mtu anaongea, hata kwenye interview nilizokuwa nafanya presenters wengi walikuwa wanaonyeshwa kuumia sana. Kwa hiyo mimi sasa nikawa nimebeba mzigo ambao ikifika kipindi nataka kuutua bado nakutana na hiyo feedback. Yes, kwa hiyo kiukweli kukosa awards sikuwahi kuongea, sikuwahi kuonyesha, lakini iliwahi ndo kitu ambacho kiukweli kiliwahi kuniumiza, sikuwahi kutegemea kama naweza kosa. Yaani ile nilikuwa nime expect kwa asilimia mia tano.
Na ulikuwa una deserve.